Rejea kwa malezi na tabu ya mamio aliyoipata tokea anapokea nutfa min abika, anaipokea ile mbegu kutoka kwa babio, imekaa ndani ya tumbo lake kwa manyonge na manyonge aliyokutana nayo. Ilifika wakati samaki anamuhisi ananuka, mama akawa anatafuta vikoga vya embe vichanga, udongo. Laiti sio kadari ya Allah ingejengeka nyumba ndani ya tumbo la mama, bali vingeziba kila kitu, udongo umeziba. Umetoka na kilo yako 3, 2.5, 4, 5. Haikuwa kazi rahisi kutoka kwa mama, kataabika. Mama aliteseka, alipungukiwa damu, ali mama alitoa chozi wakati wa kukutoa wewe kuja duniani. Haikuwa rahisi utoke ulipotokea. Thumma sabila, njia ya wewe kujia duniani haikuwa kazi rahisi, ulikuwa ni mpango wa Mungu, alifanya urahisi uje. Hal jazau ihsan illa al-ihsan. Babako leo, mamako leo unamfanyia nini? Ambaye wewe ulikuwa huna kitu, hujitambui, bali unawaona wazazi wako kwa kukosa kwako kula, unawaona wanafanya makusudi, wanapambana upate uji, upate andazi, upate na unaumwa, wanahaha kuwazima na kukopa na kadhalika, ili weye upelekwe hospitali. Wakakusomesha, wametumia mbinu mbalimbali. Fama jaza, wamlipa nini babio? Hal jazaa'ul ihsan.